Mama mmoja mwenye umri wa makamo kutoka mjini Kitengela anahangaika kutokana na hali ya mwanawe wa kiume wa umri wa miaka 13 ambaye uti wake wa mgongo umemsababishia masaibu ya akili na kumfanya kupagawa. Sara Achinya anasema kuwa masaibu ya mwanaye yalianza pindi tu mumewe alipoaga dunia yapata miaka 3 iliyopita.
Kwa mujibu wa Sara Achinya, uhusiano wa karibu sana kati ya mwana na babake kulimdhuru mtoto huyo baada ya kifo hicho.
Na kuanzia wakati huo ndio ndipo niliona mtoto huyu akiwa na shida, kwa maana wakati watoto wanazaliwa wanatarajiwa kutembea, kuongea, lakini hiyo ndio upungufu ambayo nilianza kuona kwa mtoto huyu. Alikosa kuweza kuzungumza.
Dadake Sara anakariri madhila ambayo Sara amepitia akilea mtoto huyo ambaye huchukua kila kifaa na kukivunjavunja.
Anapitia makubwa sana, kwa sababu anapitia huyu mtoto kukaa na yeye ni shida sana, hawezi mwachia mtu, lazima akuwe na yeye. Akiondoka lazima amfungie kwa nyumba, akimpeleka shule ana shule, leo ana shule, kesho ana huyu mtoto amefanya huyu mama ako na huzuni sana. Hata pahali alikuwa ameajiriwa kazi ilibidi arudishwe kazi kwa sababu ya kuchelewa kushughulikia mtoto. Na huyu mtoto kuna wakati hata anashinda mchana, usiku alali, na huyu dada yangu hawezi lala.
Hali hii imemfanya mamake amfunge mikono kwa kamba na kumweka chumbani ili kuzuia uharibifu kwa majirani. Aidha, Sara amesema tayari ameshapata madaktari wa kumfanyia mwanawe upasuaji nchini India, upasuaji ambao unatarajiwa kuanza wiki ijayo.
Kufikia mwaka jana nikapata kupitia kwa therapist ambaye alikuwa anamuona daktari, akasema tujaribu kwa huyu daktari ambaye yuko pale India. Tukapatiwa contacts tu, daktari akaanza kufanya consultations na sisi na ni daktari ambaye akamwezesha kufanya hiyo, akifanya hiyo treatment itamwezesha kuweza kuongea. Huyo daktari pale India ako daktari ako promising, daktari ambaye ameshafanya procedure hizi.
Ukosefu wa fedha hata hivyo umemnyima usingizi, gharama ya matibabu ikiwa shilingi milioni 1.5, na kwa sasa anaomba wasamaria wema kumsaidia ili aweze kuokoa maisha ya mwanawe wa pekee. Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mangicho Mola.